Msungu msungile mdodo.
Mkulu Miago usungululiana.
Aya. Simba.
Hatari Aya, inatisha, inatisha.
Sema mate chini.
Dakika 5 za mzungu hazikutosha leo. Wanasimba wote waliokuwa wanambeza walitamani angemaliza dakika 15 20. Dejan amalize zile waone anawapa kitu gani. Maana ana uchu utafikiri nini?
Ndio.
Yaani sawa kalamba ndimu, anahitaji kufanya kitu. Na hata unaona mpira ulivyoisha, ameondoka kwa kusikitika kabisa.
Ndio. Ndio.
Dakika ndogo zile.
Dakika chache.
Guardiola mnene ampe muda, ampe muda mwingi kidogo.
Ampe muda. Hili ni ombi hili.
Guardiola mnene ampe muda.
Ampe muda Dejan.
Kabisa. Dejan anataka kufanya mambo makubwa, wanaombeza wote waje kumuomba radhi.
Malawi kafa nje ndani magoli mawili, mkaona haitoshi kule Lilongwe, mmeleta tena balaa kwa Mkapa.
Kama unavyojua hapa kwa Mkapa hapa sio pa kuuliza. Hao watu wakubwa wakubwa wanapajua hapa AC Vita, ukimwambia kwa Mkapa hapataki hata kupasikia. Al Ahly kafa mara mbili, hapataki kupasikia, lakini ukimuuliza JS Saoura anapajua Orlando. Lakini ukija mpaka Kaizer Chiefs anapafahamu hapa. Wanakwambia kule bwana wana lugha yao ya Kinyakyusa inasema kunuko kukaja kuisanmiena kubuja kitali.
Kwamba
Pale ni kwao, ukienda na nguo yako utaondoka bila nguo. Bwana.
Moses Phiri Generali. Moses Phiri Generali.
Yule anatisha sana.
Anapiga sauti hivi.
Sana, anatisha sana. Umemuona hata kwenye ligi ukikaa huyo anayomuimba na yeye magoli yanafanana. Ni mchezaji asiyoimbwa lakini anafanya makubwa. Lakini unamuona kabisa anafunga magoli ambayo magumu kabisa. Umeona kamuua kule Big Bullet lakini akaja hapa akamkafini kabisa. Kwa hiyo unakaa unamwangalia huyu Phiri anaenda kuwapa nini? Phiri amesajiliwa kwa ajili ya kuwapa raha wana Simba. Hatulikuwa hatuna mfungaji, wale waliokuwepo wamegudema, tunasema wamegudema. Kwa hiyo yeye kaingia anataka kuonyesha kwamba yeye nani. Kwa hiyo kila mechi unaona ukisikia yala, ukiangalia nani, Phiri huyo.
Sawa. Watani wamecheza jana, lakini kuna baadhi yao tulikuwa tunaongea nao hapa kama hawajapenda nyinyi matokeo yenu kwa hivi.
Lazima wawe hawapendi na siku zote huwa hawapendi kwa sababu wamewapokea. Kwa hiyo kuna balaa ya kuwarudisha, lakini kuwarudisha huwa wanawakimbia. Kwa hiyo wao wasije naniu tu, unajua kabisa kwamba hii mechi waliocheza nayo ni timu ambayo haina jambo lolote, wamekuja tu kuwakilisha. Kwa hiyo hawana chochote cha kufanya. Kwa hiyo ina maana ile naniu wanapokwenda hatua nyingine ndo balaa patachimbika. Wale watu nao wanataka. Tunajua kabisa mtani leo yeye walishakaa wamezungumza viongozi wao mpaka nao wanataka wahakikishe kwamba wanafika hatua ya makundi. Hata yule nani sijui Guardiola namba 4 sijui nani nilimuona anaojiwa wa kwao. Akasema bwana sie tunataka hatua ya makundi tufike na Mungu atatujali tutafika. Lakini ukimuuliza mwana Simba leo yoyote, ukimuuliza bwana Simba anataraji nini, utasikia anakwambia Simba anataraji kuchukua kombe au kwenda kucheza fainali. Amekosa kabisa basi nusu, robo hatuitaki, tushavita huko.
Hamna hiyo.
Kwa hiyo yeye pale ndo unapata msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Kusunguliliana.
Yani mtoto yeye anawaza huku huku kwenye shilingi 200, lakini mkubwa atawaza milioni. Kwa hiyo Simba anawaza pakubwa, lakini yeye anawaza hatua ya makundi. Mbona watu wanacheka?
Guardiola mnene apewe miaka mingapi? Tumuongezee mingapi?
Anatakiwa kukazana, akazane. Timu inatakiwa ipewe icheze mpira wa kasi. Muda bado, Simba ina wachezaji wazuri, wale wachezaji tuwaone wote wanafumuka. Ukikaa ukimwangalia Augustino Okrah, Simba wa vita, yani yule unamwita Simba wa vita, yani anaweza hata kama amechoka kabisa usimsogelee, akipata mpira anaweza kumtoka mtu na akamtambuka fasta akaenda kufunga. Simba akijeruhiwa akiwa chini ya mti, basi wewe uende kwa akili umwangalie, ikiwezekana ulale pale pale. Ukimvamia yule atakuua. Kwa hiyo ndo yule Augustino Okrah anafanya mambo makubwa, lakini unamuona leo Sako kaanzishwa nje, kwa Okrah alifanya mambo mazuri kule Mbeya. Kwa hiyo unamuona Okrah sasa anaingia kwenye mfumo na kasi ya kumfurahisha Guardiola mnene, umeona? Kwa hiyo wapo watu wengine, lakini Chama hazungumziwi kiwango chake. Daktari yule hafananishwi na yoyote. Utakaa huyu nani Yule asubutu mtu kuinua ndimi yake kusema Chama anamfananisha na. Umemuona leo aliyokuwa anayafanya. Amepiga assist moja matata sana. Ile imepita sijui kwenye mashimo ya tobo, sijui kwenye nini, maana akatisha kama anakwenda alafu akaipiga ndani. Akaikamata Moses Phiri akaenda kumuona mwali kule. Kaka aje akamwekea pembeni. Kwa hiyo Simba hii ya kuwaburudisha wana Simba. Tunapoelekea huku tutaona vikubwa kabisa.
Tunapoelekea huko kuna wa Zambia, kuna wa Angola huko babangu.
Ndo huko huko sisi yoyote kama wameshindwa Waarabu watakuwa hao. Waarabu wamekuja, Bekane alikuja kafa hapa. Si tunaenda nje ndani, lakini tutakuja kwenye makundi mabingwa kabisa, mabingwa. Mimi hakuna mwaka Abdul Aziz niliyoumia na nikakaa kuangalia mpira, kuutafsiri mpira, kuangalia na kuangalia. Ilikuwa ile mechi ya AS Vita, yani tumeshatoka hapa, tumecheza na JS Saoura tukamfunga 3, lakini tukacheza na Al Ahly tukamfunga 1, tukawa na pointi 6. Tukaenda nyumbani kwa Al Ahly Misri tukachezea 5 Abdul Aziz.
Ile ilikuuma sana ile.
Tukatoka pale hatukurudi nyumbani, tukaenda kule Kongo tukachezea 5. I say ikawa 10. Hawa wavimba macho wakacheka sana. Lavu ile unajua ilikuwa hatua ya makundi. Umeona? Tukaja tukaenda kule JS Saoura tukapigwa 2 pia. Umeona? Lakini hapa sisi akaja yule AS Vita tukamuua hapa 2-1, ile Chama anaenda kupunga mikono kwa mashabiki. Sasa ile ndio iliniumiza, nilifikiria, ndio maana nikakaa wachezaji wa Kongo wote najua huyu mzuri, huyu mbaya. Kama unakumbuka wakati ule unajua kwenye kikosi kile ilikuwa golini Nixon Lukong, kulia Juma Shabani huyu miguu mibovu, kushoto Ngonda Fred Muzinga, namba 4 Makwekwe Kupe Sentafu, yani Kibanga la Litombo. Namba 6 anacheza mtu mmoja Nixon Munganga, Tonombe anasubiri benchi. 7 anacheza Tuisila Kisinda. 8 Michael Wango, 9 Jen Makusu Mundele, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Kasengo Kazadi. Nilikaa na watafsiri hawa wachezaji wa aina gani wanatutia 5, lakini alikufa kwa 2-1 hapa. Nikasema aise, hii kweli Lupaso kwa Mkapa atoki mtu.
Kama kikosi kile.
Hakutoka. Kama kikosi kile kimetupiga 5 kule. Wai mechi ya mwisho ni fainali. Amekuja hapa ameshindwa hata kututia 3. Nakumbuka alianza yeye kushinda goli 1. Tukachomoa, tukamuongeza.
Zimbwe nakumbuka hiyo.
Alianza yeye 1. Kwa hiyo ukiangalia hii Simba kaka tema matechini kwenye kimataifa. Hawa hawa tu kwenye ligi wafanye chupli chupli. Lakini kwenye kimataifa aise tutatafuna utumbo wao. Asante.
Ngoja nikaongea na semaji pale.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Goal! Wow.